Nikuulize.
Yes.
Ningeacha kufanya kazi nafanya nishinde na wewe. Nani angetulipia rent? Nani?
Yaani tuseme hao watu wengine wenye ni matajiri. Kwani huwa waongei na manini watu wao ma couples?
Mi sijui, kwani mimi niishi nao ndo nijue? Mi sijui, kila mtu ako na life yake.
But wewe ulikuwa unanifanyia madharau ndogo ndogo ulikuwa unanionyesha.
Kama gani? Kama gani? Kama tu gani? Kama tu gani? Mimi tu wewe tu na umaskini yako yote nikakuonea huruma, nikakuleta kwa nyumba yangu. Then mimi nakuonyesha madharau. Ingekuwa ni madharau ningekuwa nimekufukuza kwangu. Unaniget? Ningekuwa nimekufukuza kwangu. But sasa we na ujinga yako yote ulisikia mimi niko na mtu, si ndio? We na ujinga yako yote uko na tu juu umesikia uniibie. Unajua kitu bado inaniuma.
Yes, najua inakuuma but ni ile time ulikuwa unanifanyia madharau ndogo ndogo, sijui
So uko na ulipishe na kuniibia.
sio hata hiyo, si hata hivyo, but mi nilikuwa tunaomba turudiane because nimekaa chini nikaona kitu nilifanya hainifurahishi kabisa.
Iwezi, iwezi. Kwanza unaniletea vitu zangu lini? We jua tu venye uta hustle, go hustle hapo nje. Tafuta tu pesa vizuri. Buy things, bring them. Umesikia? Hata mi sitaki kujua kama kwangu already kuna some things, but we enda tu buy, go bring them.
Sasa nikuulize, nikirudisha vitu zako tutarudiana?
Mi sikutaki, ni Kiswahili usikie, mi sikutaki, nataka vitu zangu. Sikutaki. Wewe unaweza enda au marafiki zako, we teseka. I'm tired. Mi nilishachoka hadi kushinda nimekutunza. Wewe mwanaume tu mzima. Huna akili kwani?
Haukufanya poa. Alafu nasikia umenitangaza kwa marafiki ati oh vile ulikuwa na
Juu we ni mwizi, unaniibiaje? Surely.
mbona sasa uende unitangaze vile niko na mashida?
Hiyo si ni shida yako. Hiyo ni shida yako. Wewe si uliniibia. Kwanza unajua nimekutangaza ndo mtu mwingine hata sasa ukiamua tu ati sasa unapima tu msichana akufolie, at least ajuange we ni mwizi, utamuibia. We ni mwizi, mwizi mjinga.
Unajua hakuna haja, kaa nimekufanyia makosa, inafaa ukuje uniambie iko hivi na hivi. But si ati uende kwa watu. Sahii hadi sahii nikipita street watu wananiita mwizi. Wewe umeambia kila mtu ati oh Ali ni mwizi.
Ona, sikia, sikia iko hivi. Sikusamehei, niletee vitu zangu.
Sasa nitakuletea, ungenisamea tu, hata ungenipea tu chance tu hata kidogo tu please, ungenipatia tu hata chance kidogo.
Sikusamehei, niletee vitu zangu. Nimesema sikusamehei, ama uelewi? I'm not forgiving you. Niletee vitu zangu. Hizo tu. Then tuishane, ni hivyo.
Sasa unamaanisha ulisha move on ama?
Hiyo ni hiyo hata isikusumbue akili whether I moved on or not. That's none of your business.
But
Umesikia?
mi nilikuwa mi hadi ukatae aje, mi nilikuwa naomba tu unisamee.
Nimesema sikusamehei.
Vitu zako ndakurudishia, okay, vitu zako ndakurudishia if kama utarudiana na mimi, ndakurudishia vitu zako.
So unanitishia?
Sikutishii nakwambia,
Unanitishia?
I mean, vitu zako tukiishi, tutakuwa tunaishi pamoja, si ndarudisha vitu, ndakuwa ninafanya kazi nanunua vitu nilikuwa nakuibia nikiweka kwa nyumba.
Taki, niko na zangu. Hata kaa nazo. In fact, hata kaa na sizitaki, we kaa nazo. Maybe hata zitakupea sura. Zitakupatia sura na kala. Kaa nazo, sizitaki, sizitaki na sikusamehei.
Kwanza hii madharau yako ndogo ndogo ndo ilifanya.
Bullshit.
Unajua unakuanga na madharau zingine mbaya mbaya kabisa.
Wewe zako mzuri zimekusaidia na? Zimekusaidia na zimekufikisha wapi? Na wewe sasa iwe ni mwizi.
Juu ati we ni ati sijui unatoka kwa familia ya tajiri, sijui we ni tajiri.
So umekuja kunipreach, nimekwambia sikusamehei. Hata hizo vitu kaa nazo. Kaa nazo na uende utafute pesa, at least ununue sura na
Hizo vitu mi ndakurudishia if kama nilikuwa naomba tu unisamee, si ati ni nini. Nilikuwa naomba
sikusamehei, sikusamehei ama usikii. Uelewe Kiswahili. Uelewe Kiswahili, sikusamehei ama